Hello guys.
Halo, asalamu. Sana sana mi hupenda tukianza na asalamu alaikum, lakini leo ameniwahi, ameanza hello guys.
Si ndio hiyo. Sasa nilikuwa nikuja tu salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, karibuni tena once again to our channel. Na I hope kabla tujaendelea utasubscribe to our YouTube channel insha Allah, usisahau ndio kutupatia pia more views na more subscribe na like nini. Alhamdulillah pia inaweza kutuinua. Toka last time kumekuaje?
Moto imewaka.
Oh, moto iliwa.
Moto imewaka pande zote lakini niko tu sawa. Alhamdulillah nashukuru.
Oh, so alhamdulillah message zilitumwa nini?
Niko salama. We niache tu. We, inbox imejaa hivi kibao.
Haya, sawa. Alhamdulillah, tunashukuru. Once again tunaendelea. Last time tuliachia conversation yetu ya ni nini ambazo kwamba zinaharibu ndoa na nini zile zinafanya ndoa zetu zisiweze kudumu. Zamani wazazi wetu nakumbuka walikuwa wakioana wanaketi mida mirefu sana, lakini siku hizi watu wakioana unapata kijana, vijana wawili wanapooana, wao kusurvive katika ndoa ni ngumu sana. Ndoa zao yani ni wachache sana ambao kwamba ndoa zao zinaendelea, lakini wengi ndoa zao ni miaka 2, miaka 3, miaka 5.
Miaka hata ni mingi. Miezi.
Watu wanakosea.
Miezi.
Kuna wale wameachana miezi.
Hata sita hata ni mingi, miezi 3, 4.
Uwe.
Unapata talaka zako zote tatu unaenda.
Eh.
Zote mara moja, si moja moja, zote tatu ukiendaga. Ama unarudi kwa mamako.
Sahani ijatoboka kwenye nyumbani. Alhamdulillah, leo nikianza kuna kitu moja nilienda nikakaa chini nikafikiria nikaiwaza sana. Unapata pia reason nyingine ndoa za saizi hazidumu na ndoa za zamani zilikuwa zinadumu ni tablema hii mambo ya vijana wameingia katika sites zingine ambazo kwamba si za, yani mnazijua nikisema zile sites. Utapata kijana amekuja anataka kuoa, maisha yake yote amezoea kuona hizi video akifanya nini. Mwisho inakuja kijana sasa anataka kuoa, anataka bibi yake amfanyie hizi vitu. Bibi yake naye labda ni mtu wa dini, bibi yake hajui, hajazoea, hajafanya nini. Huyu kijana na lazima afanyiwe hizi vitu, na lazima afanyiwe hizi vitu. Msichana naye anaona hapana, dini hainiruhusu, hajui mara hapana, mimi kama msichana I have my own morals, I cannot do this. So unapata pale kijana anatoka nje anaenda kutafuta mtu atamfanyia hizo vitu, akirudi kwa nyumba unapata bibi anakasirika, umeenda wapi, sina hamu nini, unanipata? So nimekuja kuona pia hizi video na nini zinachangia sana ndoa kuvunjika. Wewe kiwewe unaweza semaje upande, tuseme upate kijana akuje akuoe, insha Allah ukiolewa, atake kukufanyia vitu zile huwezi taka, wewe unaweza chukuliaje?
Okay, sina, mwanzo ndamwambia.
Mhm.
Kama sijazoea, sijazoea baba, sijazoea.
Mhm.
Siwezi zifanya.
Mhm.
Tena hizi vitu nataka nifanye ni yani zina uzuri gani na zina uzito gani kwangu? Kama ni kitu yenye si halal, sitafanya.
Mhm.
Kama ni kitu inaruhusiwa na dini na kila kitu ni sawa, tutajaribu. Lakini mimi kama tena sijazoea, baba sijazoea. Nipeleke pole pole. Tena ukitaka tena kuanza kufanywa na mwingine, ungeoa huyo umlete, ungenioa mimi mwenye sina experience. Ungemuoa ule mwenye ako na experience mingi. Tena huwezi expect mimi niko huku Kenya, mimi ni Mkikuyu. Yani mali nimelelewa kule, mali nimelelewa tujafundishwa vitu tumefundishwa. Wewe unaenda kwa simu, unataka kudownload ama kuangalia vile wanafanya kule. Wale ni wazungu bana, si ni wa Kenya. Sasa nipeleke tu pole pole.
Na sasa akitoka nje aende apate mke wa pili ambaye kwamba ataweza kumfanyia zile vitu ambazo kwamba we huwezi, lakini hazijakatazwa kwa dini. Pia utakasirika akikwambia we huwezi nifanyia, naenda huko kwingine.
Ndakasirika. Ndakasirika juu ya nini? Unajua mwanzo before uoe, unakuwa umeandika chini ama unakuwa already unajua kwa kichwa.
Mhm. Mhm.
This is the kind of a woman that I want to marry.
Mhm.
Qualities za mwanamke mwenye unataka kuoa, unaangalia kila kitu na sit chini.
Mhm.
Sasa ndio ifike mahali ukuje unioe, alafu tena tukienda kule unapata maneno si venye ulikuwa unatarajia. What do you expect? Ndakasirika, definitely ndakasirika. Mi ni binadamu tena kosea zaidi, mimi ni mwanamke na wivu.
Mhm.
Ndakasirika, yes, ndakasirika. Lakini sasa tena hapo hivyo kuolewa.
Niacheni.
Haya, bwana mtarajiwa niliambiwa hayuko, lakini ule hayuko hapa naona atapata shida. We, ikiwa saizi tu ni hivyo, je, siku ile atakuja aolewe itakuwaje? Lakini alhamdulillah, I hope utaketi miaka mingi sana ndio uolewe.
Sina haraka.
Haya, ana haraka.
Sina plans.
Lakini na Mwenyezi Mungu akikujalia alete hiyo baraka mapema. Ni Mwenyezi Mungu amekujalia baraka, ameileta mapema.
Mwenyezi Mungu anataka kila siku.
Mwenyezi Mungu alitaka kila siku ni ndo unakata. Unajua pia
Mimi ndo nakataa, by the way, mimi ndo nakataa. For now, I'm at peace. I'm good.
Oh, uko kwa peace, you are good. Alhamdulillah. Lakini mimi kile kitu ndawaambia my people na wale wengine ambao kwamba wako, once umepata mtu anataka kukuoa, mmependana, mumeridhiana kimaisha, alhamdulillah. Pia ndo unajua ni kujaribu. Na pia kitu ingine.
Ndoa si kujaribu. Utaingiza, utakaa mguu moja nje, mguu moja ndani. Pale ni kuingia, umeingia the whole body, like umeingia na kila kitu, umeingia na roho na mwili na kila kitu. Unaenda kujaribu nini? Ile si mtihani, ati ukifail utafanya revision.
Oh, oh. So kitu unasema before uoe, unafaa ukae chini uamue ninataka.
Yani kabisa huyu ndiyo ninataka, huyu ndo nitakufa naye. Liwalo liwe, huyu ndo nataka kukufa naye. Sasa ati unioe kesho tena useme, hata afadhali ningechukua dadako, dadangu, wewe tena.
By the way, unajua kuna watu wanasema ati afadhali nioe dadako, but mimi kimimi wallahi hivyo vile unasema ni ukweli.
Kunao.
Before uoe, ya kuna kitu moja ambacho kwamba ni muhimu sana unafaa ufanye. Kaa chini, jiulize swali, niko tayari kuketi na huyu msichana? Niko tayari tukae naye either kwa uzuri na kwa ubaya?
Asidanganywe na urembo.
Usidanganywe pia na urembo, usimuoe sababu urembo na kala anaweza kuwa tabia yake si mzuri.
Ama kala.
Alhamdulillah, sisi tunashukuru katika Uislamu sisi tunaambiwa mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini ya nne ndio inaangaliwa sana, ambaye kwamba ni dini. Msichana akiwa ako na dini, ako na tabia, ako na mali, na pia inaangaliwa pia clan yake. Hii clan yake iko aje? Inaweza kuwa labda clan yao ni ya wachawi.
Mwenda wazimu.
Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tukawa ni miongoni mwa familia ambazo kwamba zitakuja zitatutatiza. Lakini pia wale ambao kwamba wako katika hizi familia ni mitihani Allah amewapatia, na Allah awajalie pia katika hii mitihani amewapatia waweze kuwa ni wenye kufaulu katika mitihani. Wasia wako kwa wale ambao kwamba watu wako ndani ya ndoa, wanawake, ni nini utaambia wanawake wale wameolewa? Style wewe ukiolewa fanya hivi, amua fanya hivi, ewe hivi, na hujaolewa.
Hey, hey. Right question to the wrong person. Sasa.
Oh, right question to the wrong person. Alhamdulillah, mimi nina wasia wengi sana. Kitu cha kwanza ndaambia wanawake, ukiolewa ama ukiamua, mimi sasa nimeamua kutulia, naolewa. Kitu ya kwanza, amua kinafsi, kimwili, kishida, kiraha, yani ujue hapa naenda, either tutapata, tutakosa, mimi nabaki na huyu. Unajua pia most of women ambao kwamba wanaingia katika ndoa, unakuta mtu amechukuliwa na baba yake, akakuwa labda walikuwa wameanza relationship yeye na kijana fulani. Kabla hawajaoana babake akakuja akamletea mtu mwingine amuoe. Sasa unapata huyu msichana ameolewa, lakini alikuwa mapenzi yake iko kwa ule, lakini sababu amefuata amri ya babake inabidi aolewe, inakuwa msichana huyu yuko katika messages na ule nini. Pia hiyo inaleta shida. Ndio nasema wakati unapotaka kuolewa, hakikisha ni huyo unamtaka. Kama babako amekuchagulia mtoto ama amekuchagulia kijana na haumtaki huyo kijana, mfuate babako, mkalishe chini ba. Misi, nini unacheka? Ni nini unacheka?
Niache.
Kama babako ameamua amekuchagulia, mfuate ba. Mi sipendi huyu kijana na kijana wangu, muintroduce nyumbani. Kitu ingine ambayo kwamba nitawaambia siku ile utaolewa insha Allah pamoja na hao wengine, ukitaka ndoa yako idumu, solve your issues ndani kinyinyi kwa nyumba.
At home.
Hii mambo ya wewe umeolewa unaenda kusema kwa mama yako, hii mambo wewe umeolewa unaenda kumshtaki kwa baba yake, hizo ndio vitu zinavunja ndoa. Maana
Hapana.
Hapana nini?
Sasa nikikuja kuambia babako, si ni afadhali niambie babako kuliko rafiki yako?
Hapana, afadhali tu uvumilie tuambiane kuliko kwenda kuambia babako.
Na kama hutaki kusikia?
Kama sitaki kusikia, afadhali tukae tuambiane tuambiane mpaka ndasikia.
Hautaki kusikia. Nimejaribu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya 10. Hautaki kusikia.
Unajua most of ndoa wazazi ndio wanaharibu. Wale watu wameolewa.
Marafiki ndio wanaharibu.
Marafiki hawaharibu ndoa.
Marafiki wanaharibu ndoa.
Wazazi wanaharibu ndoa kivipi? Wacha nieleze.
Naeleza.
Utapata wazazi wako wanakupenda, sawa? Wewe ni msichana labda wa kipekee ama mimi ni kijana wa kipekee katika familia. Tunapokosana, wewe uende ulie kwa wazazi wako. Wazazi wako vile wanakupenda wataniona mimi ni mbaya. Cause wazazi always wanakupenda. Wataniona huyu ni mbaya anatutesea rahma wetu.
For me, sisemi niende kwa mamangu ama kwa babangu.
Mhm. Mhm.
So umenikosea?
Mhm.
Nampigia babako simu ama naenda kwa mamako.
Mhm.
Ule ni mamako. Naenda namwambia amefanya 1, 2 mpaka 20. Na mimi nikafanya katikati hizo 20 na mimi nikafanya zingine 25. Juu mimi ni mwanamke, lazima ndakuwa na ile nimefanya yani extra juu, ndakuwa nime overreact.
Mhm.
Na mimi niseme. Sasa mamako hapo asipokukalisha chini akwambie ama atuite sote atuambie. Hapo sasa ndo kizungumkuti inaingilia na mimi sitaenda kwa wazazi wangu.
Oh, so
Ndakuja kwa wazazi wako.
nimekupata so.
Kitambo mzazi, juu mimi sitaki niambie mzazi wangu akuchukie ama waanze kuangalia na macho ingine tofauti.
Mhm.
Mimi nataka nikuje kwa wazazi wako niwaelezee amenifanya hivi na hivi na hivi basi.
Mhm.
Alafu sasa niongoje next step from your parents.
Ah, nimekupata. So upande wa mi nikiwa tuseme mume wako, nikitaka nimekukosea, nisiende kwa wazazi wangu, niende kukushtaki kwa lakini wazazi wako wanakupenda, wataona mi ndio mbaya.
Kwa mzazi wangu. Hapana, unajua umeenda pale hivyo point blank, umeenda umesemaje?
Ah.
Nilimchapa kofi akachukua simu akavunja. Ama nilimchapa kofi akachukua simu akatupa kwa chai. Ama nilimpiga kofi akakata kunipikia.
Wazazi wa msichana wanapendaga msichana wao sana.
Si, unaona when it comes to marriage and everything, no parent anatakaga mtoto wake akuwe na divorced marriage ama failed marriage.
Mhm.
Wanawake wengi na wazazi wengi wa kike wanatakaga watoto wao wote kwa successful marriage and a happy one, a happy home. Unaona? So hakuna ile vile unaweza kuja complain mamangu, mimi namjua vizuri sana. Hakuna vile unaweza kuja complain kwanza hata mama, hata mamangu, babangu. Hakuna vile unaweza enda complain babangu kunihusu. Anyamaze. First thing atafanya atachukua simu anipigie saa hiyo hiyo ukiwa hapo. Na niweke loudspeaker.
Mhm.
Ataniambiaje weekend mkuje ama kesho ama siku yenye utapatikana, lakini mkuje nyote. Babangu he's the kind of a father atanipigia kelele mbele yako. Ye huwa haside na mtu. Hapo kwa mama kidogo yeah, atanipigia kelele but hapo si ile vile kama baba.
Ehe.
Lakini mama kando, unasema ukishaenda, tumeshafanya kesi tumemaliza. Sasa ukishaenda peke yako, mimi nikiwa na mamangu hapo hivyo ataniambia na bedhe Rahma hapa na pale hukufanya vizuri, next time usifanye hivyo, fanya hivi. Ataniambia kama hauko.
Lakini kuna wazazi ambao okay, tuseme kunao wazazi wale wazuri ambao kwamba wanasaidia ndoa za watoto wao zisivunjike, lakini bado kuna wazazi wabaya wale ambao kwamba wanapenda watoto wao, hata ukienda unaambia mi mwana
So mzazi ana radhi mtoto wake atoke akue ina bad marriage ama akue ina divorced marriage.
asikutese huyo, sahani yako haijatoboka, toka kuja.
Toka.
Kunao wazazi ambao kwamba
Astaghfirullah, nashukuru Mwenyezi Mungu alinipatia wazazi wazuri.
alhamdulillah, lakini pia kuna wazazi wazuri ambao kwamba najua kuna story moja I remember nilikuwa pahali, kulikuwa na msichana ameolewa. Huyu msichana kila alipokuwa anaolewa walikuwa wanaishi kwa mama yake, ni karibu na pale ameolewa. So anytime walikuwa wakiwa wamekosana, huyu msichana anatoka, mamake msichana msichana anatoka anaenda kwa mamake.
Mamake msichana naenda kwao,
Akishafika kwa mamake, huyo mamake alikuwa anamchukua, anamshika mkono, anamrudisha mpaka kwa bwanake, anamwambia ebu haya nisikie ni nini kwa hapa.
anamrudisha. Hey, yeah.
Na wallahi huyo mama
As long as haujapigwa. Okay, when it comes to physical, hapo ndo mzazi anafaa kuside na mtoto wake. As long as hujapigwa, ni hizi tu makosa tu za kawaida, he's cheating, he's drinking. Unajua tena siku hizi vijana wameingilia hizi vitu za Mogoka nini nini, anaenda nakaa. Akitoka Friday utamuona uko Monday. Akitoka kazini jioni, hiyo ni usiku watu kama washalala.
We?
Sasa as long as si kupigwa, ni hizi za kawaida, pelekea mzazi.
Lakini si kuna ile unaweza tu pigwa kofi kidogo.
Kofi no, usinipige. Aje tena kivipi? Hey.
Si unajua kuna saa ingine pia nyinyi mnakuwaga mnapandisha watu kwa kichwa bwana.
Wewe, wewe ukikosea utakubali mimi nikupige?
Eh?
Ukikosea utakubali nikupige hiyo kofi?
Nakubali.
Na utaniinulia tena mkono nipige ngumi. Uniambie sana tunaona tuko wanaume wawili kwa hii nyumba, unataka kunipiga sasa?
By the way, mimi kitu sipendi, hakuna kitu nachukia kwa hii dunia kama mwanaume ambaye kwamba anapiga mwanamke. Mi husema kama umechoka na yeye, mwache tu.
It's not even allowed. Mrudishe kwao. Mrudishe tu kwao.
Mrudishe kwao, aende aketi na mamake, mamake hatampiga. Cause si poa unapiga msichana wa watu ambaye kwamba kwao alikuwa hapigwi, umeenda kwake, unamkandamiza, unamsononesha roho. Kila siku inabidi anatembea na ninja, maskini ya Mungu ni mrefu. Ako na black.
Baba nimejistiri.
Wallahi ni vibaya sana. Kuna wanawake wengi ambao kwamba wanapitia life huku nje ni noma. Kuna wengine wakikupatia stori zao unaweza shanga, kwani hao wanapitia nini?
Utalia. I'm a witness.
So mimi kimimi nitawaambia wale ambao kwamba wameoa na wanawapiga wanawake ama wanawapiga bibi zao. Hizi vitu tulikuwa tunaonaga zamani kwa wazazi wetu na hizo siku walikuwa hawajui, lakini saizi wallahi kitu ndasema, kama umechoka na mtoto wa watu, wallahi mwache aende kwao akae, atapata mtu mwingine ambaye kwamba hatampiga. Cause ile kumweka majeraha ya ndani, majeraha ya ndani, unamuumiza physically na spiritually na mentally. Cause anaona mimi niliolewa, hii ndio ndoa. Kuna wengine ambao kwamba wameolewa, maisha yao ni kupigwa na kutukanwa.
Na anazoea
Hawajui, ndo wanajua, oh, ndoa ukikosea nafaa nipigwe. Ndoa ni hapana. Kwa wale ambao kwamba hawajaolewa pia, ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni, yani inahitaji uvumilivu ya hali ya juu sana. Lakini ikifika pahali pia mama unaona unapigwa, na kile kipigo ambacho kwamba unapigwa si ile ya kuguswa, ni ile ya kuumizwa.
kama ya kuwa nyoka.
Wallahi kimimi kivyangu sijui, ndasema tu kivyangu, mimi naona hiyo ndoa haina haja umuumize msichana wa watu, umpeleke kwao akikuwa amebovika ama ameharibika mwili, amedhoofika, amekuwa mgonjwa. Mwachane tu kwa salama, aende salama na isikuwe mambo mingi, cause I believe sisi ni watu wa amani, cause dini yetu pia inatufunza amani, na sisi ni watu ambao kwamba hatuishi isipokuwa kwa amani. Ndio tunaambiwa pale unapoolewa, either muoane kwa kheri na mkiachana muachane kwa kheri, musikuje kuachana kwa vita. Alhamdulillah, kabla hizo ndio vitu zinafanya hutaki kuolewa.
Mimi nimesikia mingi, yani ndo nifikie mali. Okay, I have my reasons to why sitaki kuolewa. Nimesikia hivi mingi, unasikia, "Hey, Rahma, nilifanywa jana, hey, Rahma, hey, ali eh?" Kama hiyo ndo marriage, wacha ikae.
Hatutaendelea zaidi hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for being with us. Alhamdulillah. See you next time. Musisahau kusubscribe to our YouTube channel.
Subscribe.
Alhamdulillah. Mutufollow katika TikTok, Instagram and other social medias. Alhamdulillah, tuko ni mimi Hussein Dep pamoja na
Masi Rahma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.